And cast off their chains. The one throned in heaven laughs, Lord delights them, and says to them in anger, terrifies them in worthy. I myself have instilled a king in Zion, my holy mountain. I'll proclaim a decree of the Lord, the one who said to me, "You are my son, today I am your father. Ask of me, and I'll make your inheritance the nations, and your possessions the ends of the world." With his hand, Lord, you shepherd them, like a clay pot you scatter them. Now the kings, give heed, serve the Lord with fear, with trembling bow down in his homage. Praise the Lord from anger, from the sudden blaze of anger. Happy are those who take refuge in God. Chapter 3. How many are my forces, Lord? How many lays against me? How many say of me, "The Lord will not save that one"? But you, God, you are my joy. You keep my head high. I don't fear, even thousands of people rise against me. Arise, Lord. Save me, Lord, my God. Safety comes from the Lord, for his blessing of his people. Amen.
Mgeni rasmi kwenye Bible tuko salama. Hicho ni kimombo A to Z. Twende kazi jamani. Mambo yote ya jamani. Twende kazi.
Mbele yenu kutoa ukalimani kwa mzungumzaji wa kwanza kutoka kitabu cha Zaburi sura ya kwanza hadi sura ya tatu. Sura ya kwanza naye inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huisoma mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya mto, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji kwenye kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Sura ya pili. Mbona mataifa wanafanya hasia, bila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga, waamuzi wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anamfanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa ghadhabu yake na kuwafadhaisha kwa hasira yake. Nani nilimweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu? Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme wa dunia, enyi wafalme wa dunia, fanyeni akili, waamuzi mwadibiwe.
Halafu useme.
Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi, na hasira yake ikiwaka nyie mtapotea njiani. Heri wote wanaomkimbilia. Sura ya tatu. Mbona mataifa anafanya Sura ya tatu. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yake namuita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijiegemeza, nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitaogopa makumi elfu ya watu wanaojipanga pande zote juu yangu. Inuka Bwana Mungu wangu, uniokoe, kwa kuwa umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, na baraka yako iwe juu ya watu wako. Amina.
Makofi, makofi, makofi. Wow, oh. Hebu kwanza kidogo, ndugu mgeni rasmi, tulisema lete mtu.
Kwa majina naitwa Sinatu Hussein Hassan. Naomba mbele yenu kusoma mistari ya Biblia katika kitabu cha Mithali 10 aya ya kwanza.
Tuna.
Hapo.
Na inasema, mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina za waovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife njaa, bali tamaa ya mtu mwovu haisukumia mbali. Atendaye mema kwa mkono mlegevu wa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Amina.
Ehe. Jamani, jamani, na mimi nasimama hapa kuungana nao kusema mstari angalau hata mmoja tu wa Bible. Ndugu mzazi, mimi mwenyewe nipo hapa. Tumesimama hapa, tumefika hapa tulipo kwa ajili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwalimu wa Martha alisema sitofika mbali. Mwalimu wa Martha, leo nimefika mbali. Hapa ni wapi? Lakini yote hii kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Tushike neno hilo, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Niko vizuri jamani, japo sijaona hata noti moja. Piga makofi kwao. Asante sana. Basi naomba tuage DJ. Ehe, bado zinakuja zingine jamani. Vizuri sana. Brighton Nyela, baadaye utanifuata tuongee vizuri. Basi wakati.